Ufisadi umeendelea kutajwa kuwa changamoto kuu humo nchini. Katika utafiti uliofanywa na tume ya EACC ulibaini kuwa Wakenya walioitisha huduma kwa Wizara ya Usalama wa Ndani walitoa hongo ili kuhudumiwa. Taasisi zilizoongoza kwa kulipwa hongo za juu zaidi nchini ni pamoja na Shirika la Huduma za Wanyamapori KWS, ambapo hongo ya juu ilifikia shilingi 200,000, Hazina ya Kitaifa ya Hifadhi ya Jamii NSSF kwa shilingi 47,129 na Idara ya Hazina ya Kitaifa kwa waliostaafu ikirekodi wastani wa shilingi 40,000. Taasisi zingine ni Wizara ya Ardhi ilirekodi asilimia 5.6, Elimu ilirekodi asilimia 2.6, huku usafiri ukirekodi asilimia 3.9. Baadhi ya kaunti zilirekodi viwango vya juu vya kutolewa kwa hongo, zingine zilijitokeza kwa ukubwa wa kiasi cha hongo kilicholipwa. Kaunti ya Uasin Gishu iliongoza kwa kiwango cha wastani wa shilingi 25,873, ikifuatiwa na Baringo kwa shilingi 16,156, Embu kwa shilingi 12,878, Homa Bay kwa shilingi 12,381, huku Bomet kwa shilingi 11,650. Ripoti hiyo ilichambua pia sababu zinazochochea utoaji wa hongo, huku asilimia 43.3 ya waliohojiwa walisema walitoa hongo kwa sababu waliombwa moja kwa moja, huku asilimia 23.3 wakieleza kuwa hiyo ndiyo ilikuwa njia pekee waliona ya kupata huduma. Aidha, asilimia 18 walisema walihonga ili kuepuka ucheleweshaji wa huduma.
As we saw in the data that was given, many Kenyans have come to believe that unless they give something, they will not receive the services.
Pamoja na kuwepo kwa visa vingi vya ufisadi, ripoti hiyo ilifichua hali ya ukimya miongoni mwa waathiriwa. Takwimu zilionyesha kuwa asilimia 97.2 ya waliotoa hongo hawakuripoti visa hivyo, huku ni asilimia 2.8 pekee waliowasilisha malalamiko kwa mamlaka husika, hali ambayo imezua hofu miongoni mwa mashirika ya kupambana na ufisadi. Utafiti huu wa mwaka 2024 utekelezwa kwa mujibu wa kifungu cha 254 cha Katiba ya Kenya, sheria ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ya mwaka 2011 na sheria ya uongozi na maadili ya mwaka 2012. Kwa mujibu wa EACC, lengo kuu la utafiti huu lilikuwa kutathmini viwango vya ufisadi na mienendo isiyo ya kimaadili, kupima mtazamo na uzoefu wa wananchi, pamoja na kuangazia upatikanaji wa huduma za kupambana na ufisadi na ufanisi wa juhudi za serikali. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.